Habari, karibuni tena kwenye somo letu la kuprogram microcontroller. Leo tukiwa tunaendelea na somo letu la kuprogram microcontroller na kuangalia ni namna gani ya kubadilisha analog signal kwenda kwenye digital signal. Ikumbuke kwamba niliahidi somo lililopita kwamba somo linalofuatia ni kwa ajili ya kubadili analog signal kwenda kwenye digital signal. Kwa kawaida mifumo mingi ya kielektroniki ipo kwenye analog system, namaanisha kwamba signal zake mara nyingi ni analog. Sasa utahitaji kubadili hizo signal kwenda kwenye digital signal. Mfano mojawapo wa analog signal ni kama kwenye hii picha upande wa juu. Analog signal mara nyingi inakuwa iko haieleweki, yaani inawezekana ni mstari mmoja ambao uko haueleweki, yani uko zigzag. Picha nyingine hii ikiwa inaonyesha analog signal jinsi inavyokuwa, picha hii ya juu, na hapa chini yake wanaonyesha jinsi digital signal inavyokuwa. Analog signal ni kwamba uko zigzag, lakini digital signal wenyewe ni ambao ni unahesabika either uwe high au uwe low. Low ni level ya chini, high ni level ya juu, sawa, kama tunavyoona kwenye picha yetu. Sasa kwa nini tunataka tujifunze namna gani ya kuconvert analog signal kwenda kwenye digital signal? Kuna wakati unahitaji labda kusoma kiwango cha joto kwa kutumia temperature sensor. Mfano wa temperature sensor ipo ambayo inaitwa LM35, inatumika sana, au thermistor, kama thermistor yenyewe unataka usome temperature sensor kwa kutumia thermistor, au unataka kutengeneza current meter au volt meter. Sasa zile voltage unazotaka kuzisoma au ile current unayotaka kuisoma, mara nyingi pia current tunasoma kwa mfumo wa voltage, ni kwamba zipo kwenye analog au ni analog signal. Sasa utazisomaje? Kompyuta yenyewe ina deal na digital signal, lakini unatakiwa hizo signal za analog uzisome na uzitumie au uzifanyie maamuzi. Sasa kwenye kuzisoma ndo kwamba unakuja na hichi kipengele kwamba unahitaji kubadili analog signal kwenda kwenye digital signal, kwa sababu kompyuta inaweza kudili na digital signal. Sawa. Sasa cha muhimu kwamba ufungue Atmel Studio kama kawaida, pia ufungue datasheet ya microcontroller tutakayoitumia. Microcontroller tutakayoitumia ni Atmega 328. 328 ndio microcontroller tutakayotumia, Atmega 328. Okay. Baada ya kufungua sasa Atmel Studio na datasheet ya Atmega 328, sasa tufungue project yetu, tu create project yetu ya convert analog kwenda kwenye digital signal. Haya, kishafungua hapo, cha muhimu unatakiwa usave jina ambalo sasa mimi ni tutorial. Leo ni tutorial ya 5, analog to digital conversion, ADC nimeandika kwa kifupi, analog digital conversion. Sehemu ninayotakiwa kusave ni kwenye tutorial ambako ni kwenye desktop. Nilisha create file kwenye desktop ambayo inaitwa Atmel Tutorial Project, ndio naposavia kazi zangu, na wewe unajua sehemu ambayo unaotakiwa kusavia kazi zako. Sasa tuchagua microcontroller unaotakiwa kutumia ni Atmega 328 P, sawa, hiyo hapo sawa. Imesha create project yetu, takiwa tuondoe hii comment hapa. Haya, sasa ukumbuke kwamba niliwaambia mfungue datasheet za Atmega 328, maana zenyewe ndio zitatuonyesha hasa kwamba ni nini tunachoenda kukifanya au namna gani ya kufanya ili tuweze kutumia analog to digital signal, hiyo conversion ambayo ipo ndani ya microcontroller. Kwa kawaida microcontroller nyingi zimeshawekewa hiyo part ili kuweza kudeal na analog signal. Sasa tufungue datasheet yetu tuangalie kwanza. Kwenye datasheet tukiangalia pin configuration ya microcontroller yetu ni kwamba mguu kuanzia na mguu namba 23 mpaka namba 28, alafu na mguu namba 1, sawa. Japokuwa kwenye datasheet hapa hawajatuandikia mguu namba, hawajaufafanua mguu namba 1 vizuri, lakini ni kwamba huo mguu namba 23 mpaka mguu namba 28 na ukiongeza na mguu namba 1, hii miguu ni maalum kwa ajili ya kubadilisha analog signal kwenda kwenye digital signal. Ukiangalia mguu namba 23 pale kwenye mabano, ndani ya mabano umeandikwa ADC not. Achana na hapa na huu upande mwingine, achana na huku. Ninachomaanisha ni hichi hapa, imeandikwa ADC not, ikiwa inamaanisha kwamba hiyo ni mguu namba 1 ambao ni moja ya mguu ambao unaweza ukautumia kwa ajili ya kubadilisha analog signal kwenda kwenye digital signal. Kwa hiyo mguu huu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Jumla ni miguu 8 ukianzia 0 mpaka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jumla ni miguu 7 ambayo inatumika kubadili analog signal kwenda kwenye digital signal. Kuna kingine hapa cha kuongezea ni kwamba kuna wakati reference voltage unawezekana ni ya analog signal. Reference voltage ikiwa inamaanisha nini? Yaani una convert analog signal ukiwa una refer voltage ipi? Labda maximum voltage, labda unataka ya unayobadilisha hiyo ya volti 5 kwa au hiyo ya volti 4 au hiyo ya volti 2. Kwa hiyo reference voltage ya mguu wa analog inakuwa ni pin namba 20. Huu mguu hapa. Sawa, huu mguu hapa ndo reference voltage ya analog signal, sawa? Na hii ndo ground yake, sawa? Ehe, namna hiyo. Sasa twende kwenye analog to digital conversion ambako ni kiangalia hapa ni page number, namna ya kuangalia zile to page view annotation. Angalie namba ambayo natakiwa kusoma ni page namba ngapi? Okay, fanya tu rahisi ADC. Ukiangalia imeandikwa sana hapa ADC. Hapa analog to digital conversion to analog to digital converter imeandika hapo, sawa. Kidogo hii data sheet inanisumbua, shazoea data sheet ambayo inakuwa imeandika pembeni, Una click tu pembeni huko, inaenda moja kwa moja kwenye sehemu unayohitaji. Haya, sasa hii ndo part ambayo inaelezea namna gani ya kuconvert analog to digital conversion. Sawa, ikiwa inaonyesha maelezo yake kwamba ina 10 bit resolution, mambo ya 0.5 least significant bits. Hii LSBS ni least significant bits, yani accuracy yake, time unayotumia kuconvert, miguu unaweza kutumia kuweka channel zako, VCC au internal voltage reference, kila kitu kinakuwa kiko hapo. Sasa twende sehemu moja hapo ambayo kwenye datasheet tunasema moja kwa moja kwenye nasema register description, yani moja kwa moja namna ya kuanza kutumia analog registers kwa ajili ya kuconvert sasa hiyo analog signal. Sasa hiyo register description, ki scroll down. Kabla kwanza tujafika kwenye register description, kwanza hapa kuna equation ambayo inaelezea namna gani hii equation hapa, namna gani unaweza ukapata ile voltage inayoingia, maana analog signal ni voltages, tunadili na voltage. Kwa hiyo inaonyesha namna gani unaweza kupata ile voltage inayoingia au kile ADC kinachopatikana, ile conversion ambayo tayari imeshapatikana. Kwa hiyo hii ndio equation inayoonyesha. Tuendelee kwenye sasa register description, ambako hapa sasa ndio inaelezea namna gani unaweza kutumia register zake kwa ajili ya kuconvert. Sasa register ya kwanza kabisa inaitwa ADC Multiplexer Selection Register. ADC Multiplexer Register Selection Register ambayo kifupi chako kinaitwa ADMUX, ADMAX. Napenda kusema ADMAX lakini sio ADMAX, yani ni kutamka tu namna gani unavyotamka, lakini ni hiyo inaitwa ADC Multiplexer Selection Register ambacho kifupi chake ni kama hapa tunavyoona. Sasa ukishafika hapa, hii ndio kama nilivyowaambia data sheet kutokea hapa ndio tunaitumia kwenda kuconvert analog signal. Sawa? Sasa kwanza hapa maelezo yake nasema kwamba mguu, ukiangalia mguu kuanzia mguu namba au kuanzia bit yake, maana hapa hii ni 8 bit register. Kidogo kuna ugumu katika kuelezea mtu kulingana na datasheet, lakini tuendelee tu. Ni kwamba hii register ni ya bit 8, na ukiangalia biti ya kwanza mpaka biti ya 4 zenyewe ni kwa ajili ya machaguo, Kwa ajili ya machaguo wameandika hapa kwamba analog channel selection, yani kwamba unachagua mguu gani unaotaka utumie kwa ajili ya analog. Alafu mguu namba 4 wenyewe hautumiki, ni reserved. Ukikuta blank hivi kwenye data sheet hizo, either kama hizo bits za hiyo register wamekuwekea hivi, inamaanisha huo mguu uko reserved, haufanyiwi kazi. Alafu tunaendelea na mguu ni wa 5, mguu wa 6, mguu wa 7 na mguu wa 8. Samahani kidogo katika kuelezea hapo, naona nahitaji namba tofauti na namba nazo zinazoonekana hapa, kwa sababu katika programming namba inaanziwa na 0, na ndio maana hapa ukiangalia biti ya 6 imeandikwa namba 5, ndio hivyo kwamba, na biti ya 7 imeandikwa namba 6 hivyo. Kwa hiyo biti ya 5, biti ya 6 Biti ya sita, biti ya saba na ya nane yenyewe ukiangalia biti kwanza nakwambia biti ya saba mpaka biti ya nane mpaka biti ya sita, ambako imeandikwa namba 7 na namba 6. Biti ya nane ni namba 7, inawakilishwa na namba 7, na biti ya saba inawakilishwa na namba 6 ambazo ndizo zimeandikwa hapa. Hizi zimeandikwa ni reference selection, ikiwa inamaanisha kwamba ni sehemu ambako utachagua aidha utumie aina gani ya voltage unahitaji kutumia. Sawa? Ehe. Kwa mfano hizi biti ukizipa 0 0 inamaanisha itatumia yani internal voltage, yani internal voltage ya microcontroller kwa ajili ya analog itazimwa. Sawa? Alafu ikitokea labda bit ya saba ambayo ni hii hapa, ukaipa namba 1, sawa? Alafu bit ya nane ukaipa 0 hapa, kama unavyoona hapa, huu mstari hapa namba 2 kwenye jedwali yenyewe inamaanisha kwamba reference voltage itakuwa ni external. Reference voltage kwa ajili ya analog itakuwa ni external voltage. Sawa? Alafu bit ya saba ikiwa namba 1, ya nane ikiwa namba 1 na ya saba ikiwa 0, kama hapo unavyoona mstari namba 3, hii ni reserved, hatuitumii. Alafu ikiwa zote mbili utazipa value ya high, yani 1 1. Hii ni internal voltage ikiwa ni 1.1. Sawa? Sasa twende kwenye kuprogram huku tuanze kuandika. Kama nilivyoelezea kwamba tunatumia zile datasheet kwa ajili ya kuandika. Hapa tunaanza na register ya kwanza ambayo inaitwa addmax. Sawa? Sasa sisi tutatumia nini? Tutatumia hapa, maana hapa ni tunaanza na reference voltage. Tuandike comment hapa ili tuwe tunaelewa nini tulichokuwa tunamaanisha. Selection ya reference voltage, ambako katika selection yetu sisi tuchague internal voltage. Internal voltage itakuwa ni 1.1 voltage, sawa? Hii hapo, ambako huyu hapa na huyu hapa wote utawapa namba 1. Kwenye kuandika huku unakuja andika 1 na shift left, alafu unaandika RFS1 hiyo hapo, alafu na O tena na ya pili tena unaipa namba 1, shift tena RFS hiyo hapo, sawa. Alafu unaweka koma kama kawaida kwenye programming ya C au C++, koma ni kitu cha lazima. Haya, unaona hapo jinsi tulivyoandika, ndo kama huku tulivyosoma kwamba ili iwe internal voltage huyu na huyu wote wawili inatakiwa uwape value ya 1 hapa. Umeona 1 1, sawa. Kwa hiyo tumechagua internal voltage. Napenda kwanza mnielewe hapa, nimechagua internal voltage kwa sababu nataka twende tudili, tutaona mfano kwenye Proteus tutapoenda kutumia Proteus. Nataka leo tusome sensor, na sensor tunayoisoma leo Ya ni ya sensa ya joto ambayo ni LM35. LM35 kiwango cha juu cha voltage inayotoa ni 1.5, 1.5. Kwa hiyo kwa sababu inatoa mara nyingi temperature yake inavyoongezeka inabadilika, yani kwa milivoltage 10. Milivoltage 10 inamaanisha 1 centigrade na inapima kuanzia 0 centigrade kwenda hadi 150 centigrade, lakini kwa upishano wa volti milivolti 10, milivolti 10, na kila milivolti 10 inamaanisha 1 centigrade. Kwa hiyo tumechagua internal voltage kwa sababu hiyo itatusaidia kupata urahisi kidogo katika kuona namna gani tunadili na hii hiyo analog tunayoenda kuisoma. Haya, tuendelee. Kama nilivyosema kwamba hapo tumeshaandika reference voltage tunayoitumia. Sasa ukiangalia datasheet yetu hapa ni kwamba hapa tayari tumeshatumia, lakini hapa namba 5 ndio tunapoelekea sasa. Namba 5 ni inayo ni inasema left adjust result, yani kwamba namba zako nataka uziweke hizo kwenye upande wa kushoto au upande wa kulia. Hiyo tuachane nayo, tajadili nayo siku nyingine, sawa. Kwa leo tuangalie tu namna gani kwanza ya kuseti iye, alafu somo linalofuatia tutaendelea, ndio tutaelezea hapo kwenye left adjust na right adjust. Haya, namba 4 mpaka namba 0 zenyewe zinaelezea jinsi gani ya kuchagua miguu. Sasa zenyewe hatuzitumii tu sasa hivi, tutaona namna gani tutavyochagua tu mguu, kwamba sisi tutachokuwa tunasoma tutakuwa tusomi mguu kama mguu, tutakuwa tunasoma kile kilichopatikana kwenye analog ile signal yenyewe kwamba ilipoingia kwenye reserved memory kwa ajili ya analog. Haya, register inayofuatia inaitwa ADC control and status register. Hii yenyewe kazi yake pia tunaangalia jinsi walivyoelezea hapa chini kuanzia biti namba 0 mpaka biti namba 7. Biti namba 0 na biti namba 1 na biti namba 7 ni biti ya 8. Okay. Sasa biti ya 7 inamaanisha kwamba ADC enable, yani kuwezesha analog kufanya kazi. Biti ya 7 yenyewe inamaanisha ADC start conversion, yani kwamba ianze kufanya kazi ya kuconvert. Ya 8 ni kuwezesha iweze kufanya kazi. Ya 7 ni kuweza kuanza kufanya kazi sasa. Ya 8 kuwezesha, ya 7 ni kuanza kazi kwenyewe. Ya 5 auto trigger, hii tuachana nayo, tutajatumia siku nyingine. Ya 4 ni ADC interrupt flag, yani kwamba ADC ni kwamba interrupt flag ni ya ku, ni bit inayoipa taarifa microcontroller kwamba ubadilishaji wa analog signal kwenda kwenye digital signal umekamilika. Kwa hiyo ni kama linesman anavyonyanyua kibendera kuonyesha labda kama kuna offside. Sasa hii bit yenyewe inanyanyua bendera ya kuonyesha kwamba microcontroller kwamba tayari ubadilishwaji wa analog signal kwenda kwenye digital signal umekamilika. Haya, bit ya 4 yenyewe ni kwa ajili ya interrupt enable, yani kama basi analog ubadilishaji umeshakamilika, basi programu hiyo inaweza kwamba iwe interrupt. Iwe interrupt ni programu ambayo kwa ajili ya kustopisha kazi zingine zinazoendelea na kuchukua kwanza kile kinachotakiwa kufanyika kwa muda huo, ambako ndo sasa interrupt ya analog, kwamba analog conversion ikishakamilika, yani kwamba Microcontroller itaacha kuendelea na kazi zingine, itabidi kwanza ishughulikie swala la analog, afu kishamaliza kushughulikia swala la analog to digital conversion ndio endelee na shughuli zake zingine. Alafu sasa na biti ya tatu mpaka ya kwanza zenyewe zinadili na frequency inayotumika kubadilisha analog signal kwenda kwenye digital signal. Haya, tuanze kuandika kwanza, tuweze kuwezesha hii analog, alafu tuangalie, tuwezeshe analog pia. Hapa nitaomba tuwezeshe analog, alafu tufanye start conversion, alafu tutatumia pia na interrupt enable kwamba pindi inapomaliza tu convert ingilie majukumu ya mengine yasitishwe ili swala lake liishe, alafu ndo iendelee. Okay. Kija huku naendelea. Setting analog. ADC sawa, ADCRA, ADCSRA register tunayodili nayo sasa hivi ni hiyo, sawa. Weka huo hapo, alafu sawa sawa. Kama nilivyosema, biti tunayoanza nayo biti ya 7, tunawezesha analog iweze kufanya kazi. Kwa hiyo hii hapa tunaweka moja kwenye hii namba. Ukiweka sifuri na maana haujawezesha, ukiweka moja na maana umechagua analog signal nani converter iweze kufanya kazi. Unafuatia huko moja ADC enable ADEN, ile inaitwa ADEN, namna hiyo ADC enable, ADEN. Haya, alafu kitu kingine tunaotakiwa kutumia, tunatakiwa kutumia hii, tutaitumia lakini tusubiri kidogo. Tunatumia baada ya kuseti kwanza kuwezesha hiyo inaweza kuinterrupt, kwamba kishamaliza shughuli zake iweze kuinterrupt. Kingine ni hichi hapa, kwa tunaandika tu kwa mbele, naweka hiyo alama alafu moja, ADC interrupt enable hiyo. Haya, alafu inayofuatia nyingine ambayo tunahitaji kuitumia ni kwamba tukishawezesha, okay, sasa kuna kuchagua frequency tunayotakiwa kutumia. Kwa mfano sisi tunatumia frequency ya 1 megahertz. Sasa frequency ya 1 megahertz ni kwamba analog signal ukirudi huku juu kwenye kuna maelezo huku juu nimearuka, sijaelezea yote. Hii ni ili tufupishe somo lisiwe kubwa sana. Huku juu kuna sehemu ameelezea kwamba analog signal inafanya kazi kwenye frequency kuanzia ya 52 K kilohertz mpaka 250 kilohertz. Okay, kidogo 52 kilohertz mpaka sehemu ameelezea namna gani na frequency inayohitajika. Oh, Okay, tuendelee tu, ni kwamba tuendelee, lakini ni kwamba analog signal inafanya kazi na 52 kilo 50, 52. Okay, ni hapa hivi. Ehe, nimepata. Hawajaonyesha bana. Hii hapa kwamba ukisoma hapa wanasema by default a successive approximation circuitry required in an input clock frequency between 50 kilohertz and 200 kilohertz to get maximum resolution, kwamba hii analog to digital converter yenyewe inafanya kazi na 50 kilohertz mpaka 200 kilohertz. Sasa tunarudi huku chini kwenye register yetu hii kwamba analog control register A, kwamba kwenye kuchagua frequency sasa hapa kwenye kuchagua frequency kama nilivyoelezea kwamba biti ya tatu mpaka ya kwanza zenyewe ndio zinatumika katika kuchagua frequency. Sasa ukumbuke kwamba microcontroller yenyewe frequency inayotumia ni 1 MHz, lakini hiyo hatuwezi tukaitumia kwenye kuconvert analog kwenda kwenye digital signal. Sawa? Sasa inabidi tuigawanye hiyo frequency. Ili tuigawanye hiyo frequency, sasa tuna division factor ambazo hizo division factor ndio hizo zinaitwa zinachaguliwa na hiyo ADC prescaler selection, ambako ni hizi hapa zimeonyeshwa hapa. Unaona division factor hizi hapa. Labda tuchukulie ili tupate hiyo frequency katikati ya 50 na 200 kilohertz ni ipi inaweza kufanya kazi nayo. Tuchukue calculator. Calculator hii hapa, shaweka hapa. Labda ikiwa 1,000,000.6, sawa, m gawa labda kwa 8 itakuwa 120 kilohertz. Unaona hii pia tunaweza kufanya nayo kazi pia, hata ukachukua 1,000,000 gawa kwa 16 itakuwa ni 62.5 kilohertz. Na jinsi unavyochagua ile kilohertz, unavyochagua ile kilohertz ya chini ndio jinsi accuracy inavyoongezeka. Sasa ni kwamba tuchague hiyo ya 16. Ukiangalia huko kwenye prescaler yako 16 inawakilishwa na ngapi? Na biti namba 3. Ukiona hii ni biti ya 3, biti ya pili, hii sifuri ya kwanza biti ya 3, sifuri ya pili biti ya pili, sifuri ya tatu huku ni biti ya kwanza. Kwa hiyo ukiona imewekewa sifuri ujue biti namba 3 sifuri. Kwa mfano kama hapa chini biti namba 3 ni sifuri, biti namba 2 ni sifuri, biti ya kwanza ni 1. Na zenyewe division factor zake ni 2. Sasa sisi tunataka 16. 16 biti namba 3 ambayo ni itaandikwa ADPS2, yenyewe ndio inatakiwa iwe 1. Kwa hiyo kwenye setting huku tunarudi kwenye programu yetu huku, unaiwekea yenyewe tu 1. Shift andika ADPS2, sawa, kwa inamaanisha kwamba prescaler umechagua iwe ni 16. Namna hiyo. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumesha seti namna kutumia hiyo Sikia. Sasa kuna moja tuliiruka ya kuanza conversion, nikamwambia kwamba hii tuiruke ili baadaye tukishafanya setting ndio tuitumie, ambayo yenyewe ni hapa ADC start conversion, ni biti ya 7. Hiyo na yenyewe sasa hii naandika hapa chini kabisa hapa karibia na while loop. Unaweza kaandika ADC start conversion, start conversion. Ambako utaandika ADCR. Hiyo register alafu moja. Sasa AD start conversion, start conversion namna hii, alafu koma. Kwa hiyo ume start conversion. Nashukuru kwa leo tumeweza kufikia hapo. Naomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea kwa video nyingine inayofuata. Shukrani.